Karibu sana katika ukurasa wa Ubungo Christian Center. Siku ya kesho tarehe 2 mwezi wa 3 tuna maadhimisho ya siku ya wanawake, kilele cha wanawake WWK. Yako mambo mengi sana ambayo wanawake wameandaa kwa ajili ya Bwana. Wewe ambaye unanisikiliza pengine ulikuwa haujui, ila nakufahamisha ya kwamba siku ya kesho ni siku maalumu kwa ajili yenu. Sasa bahati nzuri nipo na mwenyekiti wa WWK Ubungo Christian Center. Ana mengi ya kutujuza kuhusu maandalizi, lakini pia ana mengi ya kutuambia kuhusu sikukuu ya kesho. Labda ni kukaribishe uweze kumsikiliza mwenyekiti wa WWK UCC ili aweze kukupa mambo kadhaa ambayo pengine ulikuwa huyajui kuhusu maandalizi mazima ya kilele cha siku ya kesho. Karibu sana mama.
Asante, nashukuru.
Nimefurahi sana kukuona.
Na mimi pia.
Naamini mna mengi sana ya kuweza kutujuza na mna mengi mmeandaa kwa ajili ya Bwana kuelekea siku ya kilele tarehe 2 mwezi wa 3.
Ni kweli. Mimi naitwa Emery Meseyeki, ni mwenyekiti wa WWK hapa Ubungo Christian Center.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa neema ya Mungu tumekuwa na maandalizi mazuri kwa ajili ya sikukuu ya wanawake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio.
Una muda gani katika nafasi yako ya uwenyekiti tangu uchaguliwe?
Tuna kama miezi 9 kwa sababu tulichaguliwa mwaka jana mwezi wa 5.
Ndio. Ndio.
Ndio, hii ndio mara yetu ya kwanza kama uongozi tunakuwa na sikukuu ya WWK hapa kanisani.
Ndio. Okay, hongera sana kwa nafasi hiyo na imani umeweza kuitumikia vyema na kuitendea kazi.
Asante.
Lakini hapa katikati kabla ya kesho kuna vitu nimeviona vikifanyika hapa kanisani.
Ndio.
Kwanza nimeona kulikuwa kuna semina nzuri sana. Nataka uniambie inaendelea au ndio imeisha tayari.
Amina.
Lakini pia nataka uniambie, maanake niliona kuna wanawake wengi sana wamekusanyika na kuna watu ambao niliwaona wamekuja kama kupima afya. Sina uhakika sana, lakini wewe ndio unaelewa nini ambacho kilichokuwa kinafanyika katika siku hizo za katikati hapa.
Asante.
Labda tuambie kwanza hilo zoezi lilikuwa linafanyika ni zoezi gani na ilikuwaje?
Asante. Nashukuru sana. Kiukweli katika mipango mikakati ya WWK kutokana na mwongozo kuna swala la kuhusika na jamii.
Ndio.
Sisi katika uongozi wetu tukaona kwamba ni jambo jema tuweze kugusa jamii yetu, na njia mojawapo kubwa sana ilikuwa ni kwa ajili ya mambo ya wanawake.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo ili kuweza kuadhimisha sikukuu yetu tukapata nafasi ya kupata madaktari kutoka hospitali yetu ya Amana, ambako walikuja madaktari bingwa wa wanawake pamoja na wale wanaotoa ushauri.
Ndio. Okay. Ndio. Ndio.
Kwa kweli tulianza Jumamosi ile ya tarehe 20, wiki moja kabla ndio tulianza Jumamosi kama leo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tukawa na zoezi zuri ambalo hata mkurugenzi wetu wa jimbo Mama Masembo alikuwepo, na walikuja wanawake wengi kutoka jimboni, na tulishangaa pia kuna waliotoka Kibaha na waliotoka Bagamoyo wakaja kwa ajili ya kupata hili zoezi kwa sababu ilikuwa ni bure, ya kwamba sisi WWK Ubungo tulipata neema ya kuweza kujichangisha tukaleta wale madaktari.
Ndio. Okay. Niliwaona walikuwa wengi kweli kweli. Hey. Hey. I say. Ndio.
Kwa hiyo likawa ni zoezi moja zuri sana, na kuna watu ambao wamesaidika sana na hili zoezi.
Ndio. Okay. I say, hongereni sana kwa kweli.
Ndio. Asante, tunashukuru.
Kwa kweli afya ni mojawapo ya kitu cha muhimu sana, na imani kuna mengi ambayo wewe unaweza usiyazungumzie kuhusu hisia za wanawake waliopata nafasi ya kuweza kufanya hiyo vipimo bure.
Kweli kabisa.
Nadhani ni kitu kikubwa sana kimefanyika kwa ajili ya Bwana, lakini pia kwa ajili ya wanawake ambao walihudhuria kwenye hilo zoezi.
Amina.
Lakini pia nasikia mlitoka mlienda kutembelea baadhi ya wahitaji.
Ndio. Katika ile wiki sasa tulioianza, hii wiki ambayo tunamaliza kesho, kwa sababu ilikuwa ni wiki nzima ya WWK.
Ilikuwaje? Ndio.
Tukaona pia ndani ya kanisa letu tumekuwa na wamama watu wazima ambao wamekuwepo muda mrefu mahali hapa, lakini kutokana na afya zao kwamba wamekuwa watu wazima na pia ni wagonjwa, tukaona tusibaki tu WWK tunakaa kanisani.
Ndio. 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 Ndio.
Tukaona zile siku zetu mbili tuwe na kitu kinaitwa outreach kwa ajili ya kuwafikia wale wamama.
Okay, okay.
Kwa hiyo tulikuwa na wamama watu wazima kabisa, wengine hata kutembea ni shida.
Sawa sawa.
Mungu akatusaidia tukafika majumbani kwao, tukawasalimia, tukaomba nao, walifurahi sana sana. Na pia tukawa na wamama wajane, wale ambao ni wajane kweli kweli.
I say. Ndio. Ndio.
Tulipata neema pia ya kuwatembelea.
Okay.
Tukawatembelea pia wale walio wagonjwa ambao sasa wako vitandani ni bedridden.
Ndio. Ndio.
Tukaona kwamba ni vizuri kwenda kuwaona. Kwa hiyo zoezi letu nalo lilifanikiwa kwa hali ya juu sana.
Okay.
Tunamshukuru Mungu.
I say Hongereni sana kwa kweli.
Amina.
Lakini pia nina swali kwako. Hivi hii WWK ni kwa ajili ya kina mama peke yake au na mabinti?
WWK ni kwa kila ile nani inaitwa K.
K, mwanamke yoyote.
Mwanamke yoyote. Kwamba ili mradi kwamba ameokoka, yuko katika kanisa la TAG, ye tayari ni memba wa WWK.
Ndio. Aha, kwa hiyo manake mabinti ambao mnasikiliza, manake hii pia inawahusu.
Ndio.
Sio kasema bwana ni siku ya kina mama, hata wewe pia ni mama mtarajiwa.
Kabisa.
Kwa hiyo ni vizuri sana ukashiriki siku ya kesho kwa ajili ya kuweza kumtukuza Bwana. Sasa najua kuna vitu vingi vimefanyika hapa katikati.
Amen. Ndio.
Labda pengine uniambie mmejiandaaje, kwa sababu naamini kesho ni siku kubwa sana.
Sawa kabisa.
Na imani kuna vitu vingi ambavyo kwa kifupi tu pengine unaweza kaniambia mmejiandaaje kwa ajili ya Bwana?
Amina.
Nini ambacho mmekiandaa au ni siri yenu watu waje? Sijui.
Hapana, kwa kweli sio siri. Kwanza tunamshukuru Mungu. Tumepata andiko moja amazing kwa mwaka huu kutoka kitabu kile cha Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 19 ambao unasema, mstari wa 29 ambao unasema, mpeni Bwana utukufu wa jina lake, leteni sadaka, mje mbele zake, muabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu.
Ndio. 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 Ndio.
Yaani mpendwa, hapa tunamshukuru Mungu.
Ndio, ndio.
Tumekuwa na semina nzuri ambayo inatufundisha namna ya kumwabudu huyu Mungu aliye hai.
Ndio. Ndio, ndio.
Tumejifunza mambo mazuri yameendelea kuanzia ile siku ya Jumatano, Alhamisi, Ijumaa na leo tukawa na siku nzuri sasa ya kufanya mazoezi kwa ajili ya kuwind up na kuweka kila kitu salama.
Ndio.
Lakini kesho sasa ndio tunaenda kufunga siku yetu. Yako mambo mazuri. Yaani kwaya ya wanawake mwaka huu ni fire.
Ndio. Fire fire. Nimeona maandalizi ni mazito.
Fire, fire. Yes, tunamshukuru Mungu.
Ehe.
Kuna kwaya amazing.
Ehe. Ehe.
Halafu Mungu ametujalia tukawa na warembo wazuri, wanajua kuimba.
Ah! Hapo sasa ndo penyewe.
Kwa hiyo praise ya kesho ni aina yake.
Yaani kwa kweli.
Tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo karibuni jamani.
Okay.
Halafu hatukuishia hapo. Tukaona ni vizuri pia tulete kitu kingine, kionjo kizuri zaidi. Kuna igizo ambalo hilo limeweka, yani lina vitu vizuri.
Igizo.
Kwa hiyo yani ile kachumbari, chakula, yani ni vitu vizuri kwa kweli.
Ah.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana.
I say, nadhani kwa hicho ambacho umekisema, sidhani kama kuna mtu yoyote ambaye anaweza akakosa.
Amina.
Lakini pia nikutie moyo wewe baba ambaye uko nyumbani, wewe kijana, hii siku kwa sababu ni ya wanawake, usije pengine ukakaa nyumbani ukasema bwana mimi kesho siendi kanisani.
Amina. Amina.
Hapana. Wewe njoo kanisani, lakini pia unaweza ukafungulia YouTube ukatufuatilia huko, tutakuwa live, ukaangalia yanayoendelea. Lakini kitu kingine cha msingi zaidi, ni muhimu zaidi kwa wewe kuendelea kutufuatilia na kusubscribe. Labda neno la mwisho ambalo nalo nje na yote ambayo tumeyazungumzia, au pengine kwa ku wind up kwa ujumla, yani nini ambacho unataka ufunge nacho umwambie mtazamaji anayefuatilia hapa UCC?
Asante, tunashukuru sana. Kesho ibada yetu itakuwa ni moja, itaanza saa 2 kamili. Kwa hiyo mambo yaliyoko mazuri ni vizuri ukawahi ili uanze na jinsi ambavyo wote tunaanza, maana tuna mambo mazuri. Tutakuwa kama na procession fulani hivi, wanawake tutakuwa tunakuja na vitambaa vyeupe, tumevaa sare yetu nzuri. Yaani kesho ni kucheza na kufurahi mbele za Bwana. Tunawakaribisha sana, karibuni. Asante.
Asante sana. Mimi nadhani sina mengi ya kuongea, maana yake tayari mambo ndo yameanza, na kama unavyojua ukianza na Bwana, Bwana atamaliza na wewe. Mwenyekiti, mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Amina. Asante sana.
Mungu awabariki sana, na imani kesho itakuwa ni siku ya kipekee sana.
Amen. Amen. Amina.
Amina, amina. Asante sana.
Karibu. Pia na wababa tunawaomba mvae mashati meupe na suruali nyeusi.
Asante. Amen. Ehe. Kuna nyongeza yenu kwa baba, mashati meupe, suruali nyeusi.
Yeah.
Kwa hiyo msije kawaangusha wanawake kwa kuja tofauti. Lazima tufanane na tuwe pamoja.
Amen. Amina. Amen.
Asante, asante, nashukuru sana.
Asante sana.
Amina, amina, nashukuru.
Amina. Asante.